Wa tume ya uchaguzi nchini. Aidha, baadhi ya viongozi wake pia wamekosoa marufuku ya kutotoka nje katika baadhi ya kaunti ambayo ilitolewa na kaimu waziri wa usalama Dr. Fred Matiang'i, wakidai ni njama ya kuhujumu uchaguzi mkuu ujao.
Yuko ndani ya kila mtu yuko ndani ya.
Muungano wa NASA umeendeleza kampeni zake Pwani, huku NASA ikianza kutilia shaka hatua ya kaimu waziri wa usalama Fred Matiang'i kuenda ikatatiza uchaguzi wa mwezi ujao maeneo yaliyolengwa.
The natural expectation we thought was Matiang'i to even pay tribute to Nkaissery to carry on his work. Lakini tumeona amerukia tu na kuweka hali ya hatari katika pande nyingi za hapa Pwani, na hali ya hatari huwa inakuja na kuumiza wananchi wa kawaida, kuhujumu haki zako za binadamu na kushikashika kina mama kiholela.
Na baada ya kurekodi idadi ya chini ya wapiga kura katika uchaguzi mkuu uliopita, NASA sasa wanaelekeza kurunzi yao upande huo.
Nataka kwanza, kama tumelalia kura, kama kesho hakuna kulala, mnakesha, sio? Mnakesha, mnakesha. Mama, usikubali mzee asonge karibu na wewe, sawa?
Wanataka kuonyesha ati hapa kwetu kutakuwa na utofu wa amani. Mnakumbuka last time walipiga hapa Chonyi, wakapiga Kwale, wakapiga Jomvu, wakasema oh, MRC watu wetu wakimbie, kura zisipigwe. Saa hii wameanza hayo mazungumzo na tunawaambia bla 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 zao hatutaki kusikia.
Swala la dhulma za kihistoria na hususan swala la ardhi likionekana kupatiwa uzito zaidi na wananasa.
Hii shida ya ardhi Pwani itatekelezwa ikiwa kama tutaweza ku-implement ile report ya Truth, Justice and Reconciliation Commission.
Katika uchaguzi mkuu uliopita, changamoto ya kundi la Mombasa Republican Council na hali mbaya ya usalama ilichangia pakubwa kushuhudiwa kwa idadi ya chini ya wapiga kura waliojitokeza. Baadhi ya wadadisi wakihoji kuwa ikiwa upinzani ungewarai wa Pwani ipasavyo, basi huenda mambo labda yangekuwa mengine. NASA ikiazimia kubadilisha mkondo huo. Francis Ontomwa, KTN Leo Wikendi.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, Jaji Mkuu David Maraga amesema kwamba idara ya mahakama inatarajia kesi nyingi baada ya uchaguzi mkuu wa mwezi ujao, japo anasema kwamba wako tayari kuzishughulikia.